Mkipewa talaka, talaka rejea, na talaka rejea ni talaka moja au mbili, talaka zinazomruhusu mume aendelee kukurejea, sheria inakwambia ya kuwa ni lazima ukae katika eda, ukae katika nyumba yake na ufahamu ya kuwa yule ni mume wako. Sasa Allah anasema wala yakhrujna illa an yatina bifahisha, illa an yatina bifahishatin mubayyina. Anasema na wanawake wasitoke katika majumba ya waume zao pindi wanapotumikia eda zao za talaka rejea, isipokuwa sehemu pekee ambayo mume anaruhusiwa amwambia bibie, samahani, kakalie kwako, ni pale wakati yumo ndani ya eda mke akifanya madhambi maovu na machafu mbalimbali. Kaachwa leo, kesho yake kaleta buzi, buzi la kumchuna. We njoo tu, sikashaniacha usiki, mimi sasa sio mkewe, we njoo tu. Mume akiona mkewe aliyemwacha kwa talaka rejea, anayetumikia eda ya talaka rejea, tena amekalia katika nyumba yake mume mwenyewe, mume mke akafanya maovu wazi wazi, machafu wazi wazi, pale Qur'ani tukufu inasema mnaweza mkawaondoa. Mama, samahani, kakalie kwa kwenu eda hiyo. Kinyume cha hapo, ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, eda wanawake wanatakiwa wakalie katika nyumba za waume zao. Nataka leo mtazamaji wako yoyote, tena wa kike, ambaye aliwahi kuachwa talaka moja au mbili, ambaye aliwahi kutekeleza agizo hili la Allah, Suratu Talaqi aya nambari 1, atume message aseme, mimi shekhe, iliwahi kutokea nikaachwa na nimekaa eda katika nyumba ya mume wangu. Kisha tuambie kilichotokea. Je, mume alimnyanyapaa, alimnyanyasa, alimfukuza au ilikuwaje? Na atakayetokea akasema hivyo, wallahi tutamwombea Allah aendelee kumpa imani na ucha Mungu, kwani ni mwanamke mwema sana. Sasa ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, nataka nihitimishe kwa kusema ya kuwa nini hikma ya Allah kusema wanawake walioachwa na waume zao wanaotumikia talaka, eda ya talaka rejea, eda wakae wakalie katika nyumba za waume zao. Hikma yake nini? Kwanza kabla ya hikma yake, nini hukmu ya atakayevunja agizo hili la Allah? Nini hukmu ya atakayevunja agizo hili la Allah? Agizo gani? Agizo la kutaka mke akae eda katika nyumba yako. Chukua virago vyako, ondoka. Qur'an nasema wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhun, mwogopeni Allah mola wenu mlezi, msiwatoe. Wewe unamtoa, piga mateke, toka. Na mwanamke naye wala yakhrujna, wala wasitoke. Sasa ikiwa mume atamfukuza mke, anamwambia unajigonga gonga, unajipendekeza, unajikomba komba, si nishakufukuza bibi, vipi? Mwanaume anayemfukuza mkewe nyumbani kwake wakati mwanamke anatumikia eda ya talaka rejea, na mwanamke anayejiondokea mwenyewe wakati mume amemwacha talaka rejea na amekaa eda ya talaka rejea, Allah anasemaje? Sikiliza hapo. Allah anasema watilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Allah. Huo ni mipaka ya Allah, hii ni mipaka ya Allah, huu ni mpaka wa Allah. Mpaka wa Allah ni upi? Waman yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsahu, Watilka hududullah, na huu ni mpaka wa Allah, na hii ni mpaka wa Allah. Waman yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsahu, na mwenye kuchupa, mwenye kuvuka mpaka wa Allah, hakika huyo ameidhulumu nafsi yake. Yahya, anaidhulumu nafsi yake na anaihesabiwa ya kuwa amechupa mpaka wa Allah ni mwanaume aliyomfukuza mke wake wakati anatumikia eda ya talaka rejea, akakataa kukaa katika nyumba yake, na mwanamke aliyesema babu, hapa siwezi kukaa, na kwetu naenda kwetu. Allah anasema anaivunja agizo hili, maelekezo haya, mafundisho haya ya wanawake kukaa eda katika nyumba ya waume zao, hao wamechupa mipaka ya Allah, na mwenye kuchupa mpaka wa Allah huyo ameidhulumu nafsi yake. Tayib, kwa nini Allah anatuambia ya kuwa
Wanawake wakae eda katika majumba yao.
nini hikma sasa? Kwa nini Allah asema wanawake wakae eda katika nyumba za waume zao? Nini Allah anachotaka? Allah anasema katika sura hiyo ya Talaqi aya nambari hiyo 1, Allah anasema la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. La ilaha illa Allah. Allah anasema wewe hujui, nyinyi hamjui, wewe mume hujui, wewe mke hujui. Huenda mke akikalia eda katika nyumba ile mkatengana kivyumba tu, Allah huenda akaleta jambo jipya pale baina yenu, akasuluhisha baina yenu. Yani wewe unakaa naye, mnakaa meza moja, Yahya, mnakula, anakupikia, tena akitaka hata kukuvalia vimini anavaa, lakini si umemwacha, usiguse baba. Kama unamtaka mrejee, lazima kurushe roho mule ndani. Miezi kama ni hedhi 3 au miezi 3, kila mmoja na chumba chake. Kwa wanaume walivyokuwa na matamanio makali, wiki avumilii. Utashangaa akienda kugonga hodi chumba cha pili, anamtaka mkewe. Sasa wewe ndio unaenda kukalia kwenu eda, kilicho mbali na macho kiko mbali na moyo.
Na moyo.
Allah anataka bado aweke karibu, na Allah hawezi kukosea na haijapatapo kukosea na hata haitotokea akakosea. Ni bingwa, ni fundi, ni mjuzi, elimu zote ni za kwake, hana mfano wa kitu chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Anakwambieni kaeni humo ndani, huenda Allah akaleta jambo hapo, jambo lenyewe mkarejeana. Lakini yuko kwake, wewe uko kwako, huko pengine majungu yanaanza, unapata habari unatokana kwa wakwe zako, moyo wako unapata ugumu. Lakini ukikaa mule ndani, mtoto anakufuata, baba, mbona wewe na mama mlali chumba kimoja? Mbona mama analala kule unalala huku? Aisee, usiku kwanza usingizi hautokuja. Utakomaa siku ya kwanza, ya pili ujue mwanaume. Siku ya tatu sasa si itakuwaje? Kuna wale ambao wanajiita wajanja, wana kauli ya Abu Hanifa, hamwambii nimekurejea, anamuingilia akiwa naamini, akimwingilia tu tayari kamrejea. Na hii nitakuja kuileta hapa kwenye meza yako ya dhikra.
Fadhakir.
Mwanamke ya fadhakir, mwanamke aliyeachwa, mwanamke aliyeachwa, je, mume akimuingilia wakati wa eda, kuingilia kule kunahesabiwa kuwa ni rejea au mpaka atamke nimekurejea?
Mada nzito sana.
Hii ni mada nzima. Maana kuna wanaume wako hivyo bwana, anaweza akamwacha akajua kesho anamaliza eda, akamvamia chumbani tu, tayari hiyo ngoma tayari hiyo, sina haja kutamka. Alif be hajasoma. Nani kakwambia? Mimi nasikia Imamu Abu Hanifa kasema. Sasa hii tutakuleteni inshallah siku nyingine.